Greetings in the name of Jesus Christ. My name is Reverend John Kavita from Athi River, a church known as Upendo Worship Centre. Today, I want us to share this message as we celebrate the Passover. Remember, today is the day when we commemorate the death of Jesus Christ. And so I have brought this message today that we may be blessed together. And so I want us to speak about the importance of Passover. Remember, I have told you that Passover is the commemoration of the death of Jesus Christ. And so today I want us to look at the importance of Passover feast. And so I will be giving you three places where Jesus shed his blood. That is where I want us to begin. I will read Hebrews chapter 9 and verse 22 and 23. I'm reading from NIV. It was necessary then for the copies of the heavenly things to be purified with these sacrifices. But the heavenly things themselves will better with better sacrifice than these. For Christ did not only enter a man-made sanctuary that was only a copy of true one. He entered heaven itself, now to appear for us in God's presence. Let us pray together. Father, in the name of Jesus Christ, I want to thank you because of your word. So as I share it, I ask that Holy Spirit of God, you're going to move in me. In the name of Jesus, you're going to give me your power. You're going to give me your revelation. You're going to give me your anointing. You're going to teach me that I may teach your people. You're going to rebuke me that I may rebuke your people. You're going to bless me that your people are going to get blessed through me. In the name of Jesus, may you use me just as your weapon and as you will. We thank you and we worship you. In Jesus' name we pray. Amen. And so, men of God, where we have read this text, it's very clear that the blood of Jesus Christ came to redeem mankind. And this blood was very important. It is very important in the life of a Christian. And so today, I want us to begin by looking at the three places where Jesus shed his blood. And then after that, we are going to see the significance of this blood now. And so the three places where Jesus shed his blood, number one is at Gethsemane. You remember Gethsemane, when Jesus Christ was praying, the Bible says his sweat turned to blood, and so he shed blood there. Number two, at the whipping post, when Jesus was being whipped, he also shed blood there. And number three, he also shed blood on the cross. And so, men of God, these three places where Jesus shed his blood are very significant. Remember, of heavenly Trinity. So they show that the mission of Jesus Christ was accomplished. And so today, as now we go on, I want to speak briefly about the significance of this blood that he shed. And number one, I want us to share about the blood that is shed at Gethsemane. When you read in the book of Luke, chapter 22 and verse 44, it will show you how, I mean, it says, and being in anguish, he prayed more earnestly, and his sweat was like drops of blood falling to the ground. So this blood that was poured to the ground, men of God, it blessed our ground. Ni kuonyesha kwamba dunia ilikuwa imelaaniwa. Remember from Genesis, the ground was cursed. Dunia ilikuwa imelaaniwa, mchanga ulikuwa umelaaniwa. Lakini wakati Yesu alipomwaga matone ya damu katika shamba ile ya Gethsemane, wapendwa, mashamba yetu yakapata baraka. Shamba lako, shamba langu limebarikiwa na hiyo damu ya Yesu. Yesu amefungua katika jina la Yesu Kristo. Number two, at the whipping post, when you read Matthew 27 and verse 26, The Bible says that they released Barabbas, and took Jesus. And so Jesus was flogged. I want to remind you that Jesus was given 40 lashes minus one. He was given 39 lashes. And let me give you something, men of God. Scientists say that there are 39 roots of diseases in the world. 39 roots of diseases in the world. For example, the coronavirus is still in the 39 roots. And so, remember Isaiah 53 and 5, verse 5 says that by his stripes we were healed. And so by the 39 stripes of Jesus Christ, kila aina ya ugonjwa ulishughulikiwa. Mtu wa Mungu, kama wewe ni mgonjwa, hata kama ni ugonjwa wa aina gani, by the 39 lashes of Jesus Christ, viboko 39 ambazo Yesu alitandikwa zilishughulikia ugonjwa wako, na Yesu akuponye katika jina la Yesu. Pale unanitazamia na unateswa na ugonjwa, I declare healing upon your life. Damu ya Yesu iliyomwagika baada ya viboko hivi na ikupe uponyaji sasa katika jina la Yesu Kristo. The other thing, I mean, the next point is that the blood was shed on the cross. And on the cross, I'll give you several points where this blood was shed from. And number one, it was from head. Remember, Jesus was, when you read Matthew 27 and verse 29, the Bible says they put on him a crown of thorn. And so that thorn that tortured Jesus Christ, and blood came from his head. And so I have come to tell you that our minds zilishughulikiwa pale msalabani. Wakati damu ilitoka baada ya kudungwa dungwa na hiyo miiba, ni kumaanisha mafikira yako, mipango yako unayoipanga imeshughulikiwa na msalaba katika jina la Yesu. Unajua kuna watu ambao wakipangisha mambo yao hayafaulu, hata wengine katika masomo yao hawafaulu kabisa. Ulikuwa una perform, wacha niongee na mwanafunzi, you used to perform well, lakini sasa mambo yako yameenda mrama. Nimekuja kukuambia pale Kalvari, mambo ya akili yako yalishughulikiwa na Yesu. Na kwa hivyo kama uko na hiyo shida ya kupangisha mipango na ifaulu, ama masomo yako inaenda vibaya, ninakutangazia uponyaji katika jina la Yesu. May the Lord touch you powerfully in the name of Jesus Christ. The other point is that wakati Yesu alidungwa na misumari katika viganja vyake kulitoka damu. When you read Matthew 27 and verse 35, kulitoka damu. Mpendwa mtu wa Mungu, nimekuja kukuambia mikono yako imebarikiwa, kazi ya mikono yako imebarikiwa, chochote utakachoshika kilishughulikiwa na damu ya Yesu pale msalabani. Hii ndio upako ambao wachungaji tunatembea nao. Mimi ninatembea na huu upako. Mikono yangu ninapokuwekelea unapokea uponyaji, kwa sababu damu ya Yesu pale msalabani ilitoka katika viganja vyake. Nimekuja kukuambia mtu wa Mungu, ikiwa wewe ni muumini wa Mungu kweli, chochote ufanyacho na mikono yako kimebarikiwa na damu ya Yesu. Chochote unakachoshika, chochote utakachowekelea mikono kitakuwa kimebarikiwa, na hivyo kazi yako imeshughulikiwa. Haiwezekani unapokea mshahara na mshahara wako haukusaidii, unapotea, unaisha vile haujui, sijui magonjwa, sijui nini. Nimekuja kukataa, ninavunja hiyo roho kupitia kwa damu ya Yesu iliyotoka katika viganja vyake katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ni kwamba wakati Yesu alidungwa katika miguu yake kulitoka damu. Hiyo ni kuonyesha nini, wapendwa watu wa Mungu? Unapotembea, unapokanyanga, pamebarikiwa pale kwako. Kumbuka Mungu aliambia wana wa Israeli, popote mtakapopakanyanga nimewapea possession over that land. Na nimekuja kukutangazia, wherever you go, you shall receive possession over that land in the name of Jesus Christ.
Hata kama unaishi town, mtu wa Mungu, popote unapotembea, ninaomba Bwana akupe possession over that place in the name of Jesus Christ. Na pale utakapokanyanga kuwe kumebarikiwa. Yesu akatuambia sisi wachungaji tukienda mahali na tukikaribishwa tunene baraka, na tusipokaribishwa tukung'ute miguu yetu. Mimi siwezi kubali kukung'uta, lakini popote ninapokanyanga ninanena baraka kupitia hii damu ya Yesu, maana katika miguu ya Yesu kulitoka damu na ikashughulikia pahali tutakapokanyanga. Jambo lingine, wakati Yesu alidungwa katika mabavu yake, maandiko yanasema kulitoka damu na baadaye kukatoka maji. Nimekuja kukuambia wanasayansi wanasema kwa sababu ya mateso Yesu aliyopitia ni kama karibu na moyo wake kulikuwa na kusanyiko la maji. Na hivyo mtu wa Mungu, wakati alidungwa kukatoka damu, na pale karibu na moyo, maana chini ya mabavu ndipo moyo ulipo, kukatoka pia na hiyo maji. Hiyo maji ilifanya ulileta utakaso, hiyo damu ilileta utakaso. Can I tell you something? Wakati Yesu alimlaza Adam ili aweze kumtoa Hawa, alimtoa umbavuni mwake, na hivyo mkuki huu, damu iliyotoka pale na maji ilishughulikia ndoa zetu. Kama ndoa yako iko na shida, ikiwa familia yako iko na shida, ikiwa watoto wako na wako na shida, ikiwa mke wako ako na shida, ikiwa mume wako ako na shida, alishughulikiwa na ule mkuki pale. Ninaomba Yesu alete uponyaji katika ndoa yako. Yesu alete uponyaji katika nyumba yako. Watoto wako wawe wamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Na kama uko na shida yoyote ile katika ndoa, ninaomba wakati huu wa Pasaka Yesu aishughulikie. Yesu aishughulikie katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ni kwamba wakati Yesu alimpiga, unaposoma Mathayo 27 and verse 67, Yesu walimpiga viboko, lakini kabla ya viboko, usiku kucha, wakati walipewa yeye na Pilato, kulitokea askari kama 2,000 walioingia naye nyumba usiku kucha pale wakimsumbua, wanamfunga macho na wanamchapa na rungu. Pale hawakuwa wanatumia kiboko, walikuwa wanatumia rungu kama zile zinatumiwa na waaskari wetu wakati huu ukipatikana nje wakati wa curfew. Hiyo ndio rungu walikuwa wanatumia. Wanamgonga Yesu mwana wa Mungu na wanamwambia, tuambie ni nani amekuchapa. Wanamgonga magumi, wanamtemea mate, wanamchapa makofi. Na wakati ule, I believe, kwa sababu ya kupigwa, Yesu alipatwa na internal bleeding. Yesu alifunja damu na ndani. Nimekuja kukuambia hiyo damu ilishughulikia laana na mambo mabaya ya kizazi katika jina la Yesu Kristo. Mambo yote, laana zote za kifamilia zilishughulikiwa na hiyo damu iliyomwagika pande ya ndani, the internal bleeding ambayo Yesu alipata. Kwa hivyo kama unasikia ujumbe huu katika jina la Yesu, mimi sijali umetoka wapi. Huenda uliambiwa kwamba kizazi chenu kimelaaniwa, nami nimekuja kukuambia wakati huu wa Pasaka, kizazi chako kimebarikiwa, kizazi chako kimeponywa. Wewe si mtu wa laana tena. Familia yenu, nimekuja kutangaza kuanzia wewe, familia yako si ya laana. Let me prophesy something to you. Huenda umetoka katika familia ya laana, but out of you kutatoka familia ya baraka. Out of you in the name of Jesus. Huenda umetoka familia ya umaskini, lakini nimekuja kutangazia out of you kutatoka familia ya utajiri katika jina la Yesu. Hivyo Yesu alishughulikia all areas of our lives, na ninataka kuomba nawe mtu wa Mungu ninapotamatisha, kwa sababu pande zote umeona kwamba damu ya Yesu ilikushughulikia na ili Yesu akuponye katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa una imani pamoja nami, kama uko mahali ambapo unaweza simama pamoja nami na uinue mikono yako pamoja nami kidogo, yaani mahali ambapo watu hawatakuona kama kichaa wewe.
Hata kama watakuona kichaa, wacha wakuone kichaa, lakini kama una imani pamoja nami, unaposikiza ujumbe huu, ungana nami sasa katika maombi, ukiwa umeinua mikono yako kidogo, na tuweze kuomba nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ni kwa ajili ya mpendwa huu, mwana wa Mungu, sijali amenguzwa na ujumbe huu upande gani, sijui ni wapi kwake kunaenda vibaya, lakini Pasaka ilileta baraka, Pasaka ilileta kufunguliwa, Pasaka ilileta uisho, na hivyo ninanena baraka sasa katika maisha ya mpendwa huyu. Ninavunja kila laana, ninavunja kila nguvu za giza, ninavunja kila nguvu za magonjwa, ninavunja kila nguvu za laana, I mean, za umaskini katika jina la Yesu Kristo. Na ninatamka baraka katika maisha yake, katika kazi yake na katika familia yake. Ninatamka baraka aingiapo na atokapo, neema yako ikamtoshe. Pokea sifa Yesu, kwa maana unaweza na unatosha. Jina lako litukuke. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mtu wa Mungu, kama umebarikiwa na ujumbe huu na ungependa kutoa sadaka, angalia namba yangu pale utaipata, ama nikusomee 0720 761 524. Unaweza tuma sadaka yako pale, na kama ni fungu la kumi, na uniandikie short message, uniambie tithe ama uniambie offering ama uniambie thanksgiving, nitaelewa na Mungu akubariki. Wakati huu ninaomba katika jina la Yesu kwamba Mungu anaendelea kushughulikia pia Kenya katika jina la Yesu. Na ugonjwa huu wa korona umeshindwa kwa sababu tumeona viboko vya Yesu vilishinda magonjwa kama haya. Kwa jina la Yesu, neema ya Bwana ikutoshe. Amen.